Naam, jambo, tunaenda kuwatazama wananchi mchezo wa Azam Sports Federation Cup Young Africans dhidi ya Singida Big Stars ambao mchezo huu utachezwa majira ya kesho saa 10 za jioni. Ni siku gani? Jumapili. Kikosi cha Dhahabu tayari kiliwasili hapo jana mjini Singida na kimeendelea na mazoezi mepesi leo kuelekea mchezo. Lakini pia hapa tupo katikati ya safari tunaelekea mkoani Singida kutazama mchezo na niko na mashabiki wa Young Africans, wao wanaeleza nini kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Haya ndiyo maua ya Yanga, yameimbwa maua lakini maua yenyewe ndio haya hapa. Eh bwana, mambo?
Poa.
We mzuri.
Kawaida tu.
Eh?
Kawaida.
Kwa nini kawaida bwana?
Si unajua tena ukiwa shabiki wa Yanga lazima kidogo mambo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Yeah.
Eh bwana, unauzungumziaje mchezo wa Singida? Tupo kwenye safari. Unaamini nini?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku kama ya leo na tunaianza safari yetu kwa ajili ya mchezo kesho.
Ndio.
Kwanza kabisa utakuwa ni mchezo ambao ni mchezo mgumu ambao kwa mashabiki wengi wa Yanga ndio mchezo ambao wanautamani, ambao wanaenda kuingia katika nusu fainali ya kombe la FA ambao wenzetu kidogo walitukimbia. Yeah.
Wewe unawaambiaje waliokukimbia? Utakutana nao msimu gani?
Tutakutana nao nadhani kwenye kama ngao ya jamii hivi msimu unaokuja tutakutana nao.
Utakutana nao. Washabiki wa Singida wategemee nini kutoka kwenu ambacho mmeenda kukipeleka kule? Najua ni vibe la kutosha.
Sana. Kwa mashabiki wa Singida nadhani watakuwa wengi kutokana na Yanga inavyofanya vizuri kwenye michuano mikubwa, kutoka kwenye michuano mikubwa kwenye ligi kwanza watakuwa wengi. Isitoshe tumetoka yani bado hatujakabidhiwa kombe ila tunatarajia kukabidhiwa. Watakuwa wengi ila mimi nawaahidi ushindi.
Eh bwana, mtazamaji wa Supa TV, twenzetu sasa kwenye gari. Bwana mtazamaji wa Supa TV, hapa tunaelekea kwenye gari yetu. Vipi michuano ya kimataifa unaziona ngapi?
Kwenye michuano ya kimataifa. Kwanza kabisa tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa bega kwa bega na timu yetu ambayo ndio timu pekee Tanzania inayoshiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Tunamshukuru sana kwa sapoti yake kubwa na viongozi wengine kadha wa kadha. Tunawashukuru sana kwa kuwa wanatupa sapoti kubwa. Kwanza mama alikuwa ameweka kila goli milioni 5, akatoka kwenye milioni 5 akaweka milioni 10, akatoka kwenye milioni 10 akaweka milioni 20. Sasa mama katika hii milioni 20 kuna za kwetu kama yani kama kuna milioni kama ngapi hivi? Yani tutarajie milioni nyingi kwenye FA.
Ambazo zimeandaliwa.
Nadhani
Walikuwa wanasema huku kama hii mechi mkacheze mashabiki tu. Na wewe ulikuwa uko tayari kucheza kweli Singida pale?
kwa upande wangu niko tayari kabisa.
Kwa hiyo hata kikosi kikitoka ukaingia wewe fresh.
Nitakuwa goalkeeper pale.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Eh bwana mtazamaji wa Supa TV, mimi nikwambie tu tupo njiani tunaelekea mkoani Singida na Yanga Home of Champions ndio gari ambayo sisi tupo na humu ndani tunaelekea Singida. Maunyama ni mengi zaidi. Mimi nikwambie tu endelea kukaa na Supa TV popote ulipo pale Tanzania, utakuwa nami wakati yote tunapofika pale Singida. Timu nzima ya Supa TV, mic iko mikono salama na kamera pia iko mikono salama. Kwa maana ipi kamera iko mikono salama? Hapo naona mwanga umetulia, mwanga ambao huko vizuri na kila tukio lolote la Africans utalipata pale Singida. Mimi naingia kwenye gari naenda Singida kuiangalia mechi ya Dhahabu na kikosi cha Dhahabu ambacho ni Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Utakuwa nami wakati wote. Watch, subscribe Supa TV, bonyeza alama ya kengele, twende pamoja.